Habari zenu, karibuni tena. Jina langu ni Marietha. Leo tumekuja na staili mpya kabisa. Leo tutajifunza staili ya kumbana bibi harusi. Safi, karibuni tena kwa darasa. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, utasubscribe channel yetu ili kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo yanayotolewa katika chuo cha urembo cha Marietha. Leo tunajifunza nywele ya bibi harusi. Leo tunajifunza kubana staili ya bibi harusi, sawa? Hivyo vitu ambavyo vimekwisha kuonekana hapo ndivyo tutakwenda kuvitumia kwenye staili yetu ya leo. Shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu aliye juu mbinguni, anayetupa afya na uzima wa kukutana tena kwenye darasa lingine, lakini pia anayetupa maarifa makali namna hii na kuweza kushare na nyinyi. Basi tumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kwa ajili ya maarifa kama haya na mafundisho kama haya. Basi staili yetu ya bibi harusi ni simple, lakini pia ni nzuri na haiko common. Ni staili ambayo haijabanwa sana. Yes, ni ka staili tu ni kazuri. Kwa hiyo tukifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani tutapata kitu kizuri sana. Basi mteja wetu huyo hapo ambaye hiyo kazi inafanywa na mwanafunzi. Huyu ni mwanafunzi aliyesoma katika chuo cha Marietha ndani ya miezi 4 na wiki 2. Akaweza mafunzo yake vizuri na leo amesimama mbele ya kamera na anatufanyia hiyo kazi ambayo mnaiona hapo. Niamini huyo ni mwanafunzi na alikuja hajui, ana idea yoyote kuhusiana na mambo ya saluni, lakini leo amejifunza na ameweza. Basi alizitenga nywele mara mbili. Kwa alikata kwanza fungu la kwanza la chini, na wewe ukiwa na bana hii style yako utaanza kwanza kwa kukata ile fungu la chini, alafu utalibana na uzi, sawa? Lakini zile za mbele kule nitakuja kuonyesha zina kazi gani, sawa? Kwa utafunga na butu la chini kwanza, then utapaka jeli. Sisi tunapenda kupaka jeli kidogo sana. Mara nyingi huwa situmii jeli nyingi, basi na wanafunzi wangu wameweza kuelewa kutokutumia jeli nyingi, sawa? Kwa hiyo utahakikisha mpaka jeli yako vizuri kote kila mahali, lakini jeli inakuwa tu ni ya wastani, isiwe nyingi sana. Basi hizo za mbele hapo tutazigawa mafungu matatu. Kwa mbele hapa tutaonekana na muonekano mwingine, sawa? Kwa mfano kama wewe ni mwanafunzi na hujui kupata hizi staili za mbele, niaminini jamani, kuna mwanafunzi mwingine anashindwa kabisa kuweka hizo baby hair hapo. Kwa hiyo usije ukaona kwamba ni kitu kirahisi, ni kitu ambacho kina take time kidogo. Kwa maana vipi? Mwingine anaweza kaona ni rahisi, anaweza kaona tu anakatakata hivyo, lakini hapana. Ina kakazi kidogo, si ndio? Yes. Kwa hiyo ukiangalia hapo na wewe utaweza kukata hiyo mistari ambayo inayoonekana hapo, ili kwamba tumweke mteja wetu style kwa mbele. Kwa mfano ndo bibi harusi wako, basi unamweka style kwa mbele. Ni style gani sasa? Tunapasua hizo mistari hapo mafungu manne. Taanza lile fungu la kwanza ambalo hilo ni la pili, na mwishoni kule litakuwa la ngapi? La tatu na la nne, si ndio? Kama hapo ambavyo yanaonekana. Kwa hiyo utaanza kupasua kabla ya kuweka jeli, sawa? Ukishamaliza kupasua hivyo ndio utaanza kuweka nini? Kuweka jeli. Yes. Karibu, endelea kunifuatilia. I hope leo utapata kakitu kazuri na utatoka na ujuzi wako mzuri. Basi nikukaribisha katika chuo cha Marietha. Chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo-msikitini. Kozi ambazo tunazitoa hapa ni kozi ya makeup, kusuka, kubana style mbalimbali kama hivyo, style za bibi harusi, kufunga malemba, kuweka dawa, kuwashing, kuseti, kila kitu kinachohusiana na saluni. Lakini pia huyo ni mwanafunzi alikuja hajui kabisa katika chuo cha Marietha, Lakini leo anatubania staili ambayo ni ya bibi harusi. Wakati anaendelea kumpaka jeli hiyo, nipende kukutangazia vitu ambavyo vinapatikana katika chuo cha Marietha. Chuo cha Marietha tunafundisha kupika keki, tunafundisha kupamba kumbi, lakini pia tunafundisha ushonaji wa nguo zote, nguo za maharusi, nguo za kawaida. Kwa hiyo na darasa hilo pia lipo. Lakini pia ada zetu ni nafuu sana na una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Kwa wale wanafunzi wanaotoka mikoani, hostel pia zipo. Na hostel zetu pia ni gharama nafuu sana. Yes, lakini madarasa ambayo yanapatikana katika chuo cha Marietha na bei zake pia. Kwa mfano, ukisoma full course, full course inapatikana kwa shilingi 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2, sawa? Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusoma short course, short course ni 300,000 kwa miezi 2. Single course ni 150,000 kwa mwezi mmoja. Lakini full course ni 500,000 kwa miezi 4. Na uzuri ada zetu unaweza kulipia kwa awamu awamu. Tunapatikana Mabibo-msikitini jijini Dar es Salaam. Marietha hao hao wana uwezo wa kukuletea vifaa vya saluni sehemu yoyote ambapo upo, kama ni mkoani, whether ni Dar es Salaam, popote ambapo unapotaka vifaa vya saluni, agiza na Marietha Beauty School, watakuletea popote ulipo. Lakini pia bila kusahau, kama wewe una saluni na unahitaji binti wa saluni, popote ulipo, mkoa wowote ulipo, wewe niambie nami nitakupa binti ambaye amepata mafunzo yetu kwa uzuri kabisa na akiwa ana ujuzi uliotukuka. Kwa hiyo ukiwa unahitaji mwanafunzi popote ulipo, wewe ni cheki nami nitakuunganisha naye. Sawa? Lakini pia unapomaliza kusoma chuo cha Marietha, basi ajira yako inakuwa mkononi. Chuo chetu kimesajiliwa, chuo chetu kinatoa na vyeti pia. Kwa hiyo ukishamaliza mafunzo yako, kupata cheti ni muhimu sana ili kiweze kukusaidia popote ambapo unakwenda kufanya kazi yako ambayo umeisomea. Basi, na bila kusahau vifaa vya makeup pia vipo, na makeup zetu ni nzuri na hazichuji. Lakini pia makeup zetu zinapatikana kwa bei ambazo ni affordable. Kwa mfano, makeup inaanza na 100,000, 200,000, 300,000. Kwa mikoani pia tunatuma. Sehemu yoyote ambayo utahitaji makeup nzuri, basi tucheki, tuna uwezo wa kukutumia. Okay, turudi tena darasani. Hapo mwanafunzi wangu alikuwa anapanga hizo mistari za mbele, anapanga hiyo style ya mbele kama ambavyo unaona anavyoipanga hiyo style ya mbele. Kwa hiyo na utatumia muda kidogo kuipanga hiyo style yako ya mbele ili iweze kukaa vizuri. Sawa. Wakati anaendelea kupanga hiyo style yetu ya mbele, nikukumbushe kuanzia pale nyuma. Tulibana huku nyuma kwanza, then hizi za mbele tukaziacha. Kwa hiyo hizi za mbele tulivyoziacha, tulikuwa na maana ya kuja kuifanyia hii style. Kwa hiyo tukishamaliza kuifanyia hii style, nitakuonyesha jinsi gani ya kubana na nitakufundisha kwa njia nyepesi sana na utaelewa vizuri kabisa. Okay, basi tutachukua rasta yetu, utaipaka mafuta vizuri, lakini pia utaipaka na jeli kidogo. Hii jeli ni kwa ajili ya kulainisha rasta yako ikae mororo, ikae safi. Then utachukua chano lako, utaichana kidogo. Ni muhimu sana kuchana nywele ili iweze kunyooka, isikusumbue huko mbeleni. Kwa maana ukiweka nywele bila kuichana, basi wakati unazifunga nywele zako zinakuwa haziko smart. So utaipaka mafuta kidogo, lakini utaipaka pia na nini? Na jeli kidogo. Yes, changanya vyote kwa mahali pamoja. Changanya mafuta, changanya na jeli. Unapovichanganya hivyo, inafanya rasta yako inakuwa laini. Sawa? Kwa hiyo sasa, utachukua nywele zako, utaziweka kati kwa kati.
Sawa, kati kwa kati. Alafu utafunga hapo chini. Utapofunga hapo chini, ukishamaliza unazirudisha hizo za juu zilizokuwa kule mbele, utazirudisha kwa hapo chini. Then utazichana zote kwa mahali pamoja. Sawa? Utakapozichana zote kwa mahali pamoja, utakuja kugawa nywele nyingine hapo pembeni hapo. Utatoa kama nywele kidogo tu, usitoe nywele nyingi sana. Utatoa nywele kiasi kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anagawa. Sawa? Ukishamaliza kugawa, utaizungusha hapo. Utaizungusha hapo kwenye huo mkia wako uliofunga. Kwa maana gani? Unapozungusha hapo kwenye huo mkia wako uliofunga, inakusaidia pia nywele yetu kushepika vizuri, lakini pia inakusaidia kuwa na muonekano mzuri. Sawa guys, twende mdogo mdogo mpaka tuelewe, hatua kwa hatua mpaka tuelewe. Na unapojifunza na Marietha Beauty School, in case hajatokea umeelewa, niandikie comment hapo. Imetokea umeelewa, pia niandikie comment hapo. Zote zote nazitaka. Nataka za kuelewa, nataka za kutokuelewa. Kwa hiyo usisite kunidondoshea comment yako hapo. Sawa? Yes. Yeah. Kwa hiyo tunapomaliza kuifunga pale kama inavyoonekana tulipomaliza kuifunga, taichana tena. Ni muhimu kuchana nywele. Yaani ni muhimu kuweka nywele yako iko smart ili kwamba isikusumbue. Sawa. Kwa hiyo ukishamaliza sasa utachukua kidoti. Hichi kidoti tumekikata. Kumbuka kule awali kule kilionekana. Kwa hiyo sasa tukakikata. Sawa. Unaichukua sasa hapo mwisho unaizungusha. Ukiwa unaizungusha, izungushe kwa kupanda juu huko ambako anakozungusha mwanafunzi wangu. Anakoelekea unaizungusha kwa kupanda juu namna hiyo. Sawa? Wakati unazungusha huku unaipanga. Hey. Wakati unazungusha huku unaipanga, sawa? Wakati ukiwa unazungusha ukiwa uko mwenyewe, ukiwa unazungusha ni kama inataka kurudi nyuma. Kwa hiyo wewe unailazimisha kwenda mbele. Sawa? Kwa hiyo utakuwa unailazimisha kwenda mbele. Umeshamaliza kuipanga kama hivyo, unachukua chupio, unabana kwanza hicho kidoti cha ndani hicho kinachoonekana. Unakibana tu peke yake kwanza kabla hujaanza kuleta rasta. Si ndio? Kwa hiyo utaanza kwanza kukibana hicho kidoti mpaka kikaze. Sawa? Kikishakaza sasa ndo nitakuja kukuonyesha tena namna gani tunakwenda kufanya. Kwa hakikisha umeshaipanga nywele yako hivyo imekaa, unaibana kwanza na chupio, unaibana na chupio huko pembeni. Amini, unabana na chupio huko pembeni hicho kidoti kwanza. Si unaona kama kuna kidoti cheusi pale kinaonekana, ndio. Utakibana kwanza na nini? Na chupio. Kikishakaza sasa, unaanza kuchukua hizi nywele unazipelekea mbele ya kule kwenye kidoti. Kama hivyo mwanafunzi wangu anavyo, unakuwa kama unazisukuma unazipandisha sasa, ehe, hivyo. Unazisukuma, wakati unasukuma usisukume kwa nguvu sana. Sukuma ni taratibu taratibu. Yaani unakuwa kama unazipelekea taratibu taratibu hivyo. Yes. Unazipanga taratibu taratibu mpaka unahakikisha kwamba sehemu zote kidoti chako kimefichwa. Kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anahakikisha kwamba kidoti kote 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 kumefichwa. Hiyo ni muhimu sana kuwa makini na kazi yako na kuzingatia kazi yako ionekane kuwa bora. Yes. Kama hivyo ameshamaliza kuipanga mwanafunzi wangu, anai clean clean sehemu ambazo unaona kama haziko sawa, anaisafisha safisha. Kwa hiyo sasa kwa muonekano wa nyuma kama hapo tumeshaipata hiyo inaitwa bingo. Sawa. Ukishamaliza kuipata hiyo bingo yako inaonekana nzuri kabisa hivyo. Ukishamaliza kuibana kama hivyo, usiweke tena chupio. Sawa, hapo hatuweki chupio tena. Yes, yeah, inavyoonekana hivyo ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo hakuna kuweka chupio, na alafu pia haiwezi kuanguka. Kwa hiyo zile chupio tulizoziweka tu kwenye kidoti tosha. Zile tulizoziweka kwenye kidoti kule mwanzo zinatosha kabisa. Hatuongezi tena chupio. Basi sasa, mwendelezo mwingine ni kwamba tumeshamaliza kubana hiyo bingo yetu. Tunachukua tena rasta nyingine. Sawa? Tunapochukua rasta nyingine tunaichana vizuri, alafu tunaigawa. Tukishaigawa Tunakuja kuipachika hapo juu ya kwenye kidoti. Naigawa kama hivyo. Usiweke rasta yote nzima, igawe tu. Gawa kwa kiasi ambacho utapenda. Mimi napenda hapo ionekane kubwa kubwa. Kwa hiyo na rasta pia nimeweka nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo hata yani amini kwamba unaweza ukaweka rasta bunda moja ukalipasua mara mbili. Alafu inao nusu inayobaki hapo ndio unakuja kuiwekea hapo juu. Sawa. Kwa hiyo unapoiweka hapo unakuja sasa kuibana na chupio. Hiyo rasta nusu hiyo ulioiweka hapo juu. Unaibana na chupio vizuri. Hakikisha unaibana na chupio vizuri hapo inakaza isiweze kuanguka. Yes. Huwezi kuamini mpaka somo la chupio tunafundisha. Kwa maana mwingine hawezi kuweka chupio. Yeah. Kwa hiyo sasa hakikisha unabana chupio vizuri, hakikisha unabana chupio zako vizuri. Then sasa ukishamaliza kuzibana hizo chupio zako vizuri, unakuja kutolea nywele nyingine kidogo. Unakuja kutolea hizo nywele nyingine kidogo, utazipeleka kwa mbele kule. Sawa? Ukishazitolea hizo nywele zako kidogo, unazipeleka kwa mbele pale. Kidogo tu. Utatolea huku na huku, alafu utazipeleka pale mbele. Ukishamaliza kuzipeleka pale mbele, hii hapa iliyobaki inaonekana ni kubwa ambayo anaichana mwanafunzi wangu. Hiyo utakuja sasa kuiviriga kwenye mikono yako. Mungu wangu. Nikisema kuviriga naeleweka, eh? Basi unaizungusha. Sawa. Unaizungusha kwenye mikono yako, unaizungusha kwenye vidole vyako. Kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anazungusha. Utazungusha taratibu, utazungusha, utazungusha kuelekea juu. Na ukiwa unazungusha hapa, hakikisha unakaza. Ina tabia ya kuchomoka chomoka mikononi. Inakimbia. Kwa hiyo unaishika kwa umakini alafu unaikaza. Ukiwa unaiviriga hivyo, unaikaza, unaikaza, unaikaza. Inafika mpaka hapo juu. Umeona ambavyo mwanafunzi wangu ametumia nguvu, eh? Yes, imefika hapo juu. Unachukua chupio zako, unaibana tena na hiyo. Sawa? Utaibana vizuri. Hii inayoibana hapa, hakikisha haianguki. Sawa? Unapoiwekea chupio, hakikisha unaiwekea chupio zako vizuri isiweze kurudi tena upande mwingine. Tunaelewana wapenzi? Oh my God, ni furaha yangu muelewe. Ni furaha yangu mtoke na kitu. Kwa hiyo napenda sana mkielewa mniambie. Na kama hamjaelewa tutafute namna ya kueleweka. Kwa hiyo napenda sana. Napenda sana yani watu waelewe kiukweli. Niko hivyo napenda. Yes. Kwa hiyo tumeshabana ule upande wa pili na huu tena tunakuja kuubana kama vile vile tulivyobana kule. Unaiviriga kwenye mikono yako kama hivyo. Sawa? Unaiviriga kwenye mikono yako. Unachukua tu vile vidole vyako viwili vya mwanzo vile. Unaanza kuiweka, unaviriga. Unazungusha, nimezoea kuviriga bana. Basi unazungusha, unazungusha, unazungusha. Unazungusha, inakuja inakaa tena hapo. Hey, hey. Sawa? Yaani bomba la staili, we tulia uone. Mambo ni moto. Hicho ndo chuo cha Marietha Beauty School. Safi. Kwa hiyo ukishaiviriga pale unakuja unaiweka kama huku ulikoiweka. Unatia na chupio zako hapo. Sawa? Hakikisha unavoweka chupio hazionekani. Yeah, be professional. Huwezi kuweka chupio alafu zinaonekana. No, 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 no. Hakikisha chupio zako hazionekani. Sawa? Na ukishaziweka hizo bomba zako mbili hapo, una uwezo kabisa wa kuingiza mikono na kuzitengeneza. Kama unaona hazijakukalia poa, ingiza tu mikono zitengeneze, zinafaa na haziharibiki. Basi sasa hapo tunakuwa tumeshamaliza kufunga huku na huku. Tunachukua hiyo rasta yetu ya katikati kama hivyo ambavyo inaonekana. Ukishachukua hivyo utaingiza kidole. Sawa? Utaingiza kidole. Wakati unapoingiza hicho kidole unaibana na chupio. Yaani unairudisha chini hivi alafu unaibana then unaipeleka tena juu. Alafu unaingiza kidole. Kidole kipo pale. Yes, inakaa hivyo kidole. Unaingiza unabana. Kisha bana unakuwa huo ndo muonekano unaonekana hapo. Basi nikutakia wakati mwema na majukumu mengine. Karibu sana katika chuo cha Marietha. I hope umeenjoy the video, share link, then usisahau kusubscribe, Lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Marietha. Instagram tunatumia hilo hilo Marietha, TikTok tunatumia Marietha, Facebook pia tunatumia Marietha Beauty School. Bye bye, ni kutakia wakati mwema, tukutane tena kwenye darasa lingine. Okay?